Pride.
Wananchi wa Mbezi Msufini, Mkuranga mkoani Pwani wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro uliopo baina yao na mwekezaji wa kiwanda cha vioo cha Keda Glass Factory, wakilalamikia adha inayosababishwa na magari ya mwekezaji huyo pamoja na wazawa kubaguliwa katika utoaji wa ajira. Wananchi hao wameeleza kwamba magari ya mwekezaji huyo yamekuwa yakipita kwa kasi kubwa katika maeneo yao ya makazi, maeneo ya shule na kituo cha afya, jambo linalohatarisha maisha ya watumiaji wengine wa barabara wakiwemo wanafunzi. Pia wamedai kuwa wananchi wa kijiji hicho wamekuwa wakibaguliwa kupata ajira hata zile zisizohitaji elimu kubwa, na badala yake wanaajiriwa watu kutoka sehemu tofauti na mahali kilipo kiwanda hicho.
Naitwa Juma Mwalami Kasanga kutoka Msufini Kidete. Kero yangu bana, mimi nilikuwa mfanyakazi wa kiwanda cha vioo. Nimekuja nimetolewa kazi kwa sababu mchina alinitukana. Mimi nikaenda kushtaki kwa mchina wake mkubwa. Mwishoni hapo kesho yake anakuja Cheyala ananiambia kazi basi, rudi nyumbani. Nikamwambia da, mimi nikarudi nyumbani hadi sasa hivi nipo hapa nyumbani, lakini hiyo changamoto nyingi ya kule kwa sisi wafanya kazi. Cha kwanza mshahara mdogo. Cha pili bwana, mazingira ya barabara yetu. Imekuja magari mengi yametuharibia barabara. Afu hapa kata hajaika useme kuna alama kuhusu nani barabara gari zipite spidi gani, na kuna shule na zahanati. Walikuwa wanapita njia za zahanati wakapigwa stop, lakini wakahabishwa na bado endelea kupita. Mwisho jana gari imerudishwa, ilikuwa inapita kubwa lori inapita njia ya zahanati likarudishwa nyuma likapita kule kwenye njia yao.
Naitwa Laya Omari, mkazi wa Msufini. Kero zetu hapa kubwa ni malori haya yanopita kwa kasi. Kuna watoto wa shule wanapita, kuna watoto wadogo, unaona. Kwa hiyo zinaenda kasi, inaweza kuhatarisha hatari. Magari tu kwenda kasi, unaona vumbi nyingi, magari yanapita kwa kasi.
Natangia kuanzishwa kwa kiwanda.
Naitwa Hamisi Bakari Boma, naishi Mbezi Msufini. Kero yangu mimi kuhusu habari kwanza barabara, magari milori, kosta nini zinaenda kasi sana, na ukiangalia mbele hapo kuna shule na kuna watoto wanavuka barabara, wengine wanarudi wanakwenda. Jinginewe kuhusu habari ya kiwanda, tunashukuru kiwanda, tumepata kiwanda na wazee wetu wameuza maeneo ili tupate mafanikio sisi watoto. Lakini hatu cha kushangaza, sisi wenyeji wa hapa Mbezi tunakosa ajira, wanakuja kupata watu mbali ya nje ya hichi kijiji. Hilo bado kero letu bado tunalo, na tukenda kwenye uongozi wa kijiji au serikali wa hapa Msufini, tunaambia subirieni kwanza, tuliangalia hili swala, tutakupeni jibu.
Baada ya kusikia malalamiko hayo, Global TV ilifunga safari mpaka kwenye ofisi za serikali ya kijiji cha Mbezi Msufini ili kusikia kwa upande wao viongozi wa kijiji wanalizungumziaje swala hilo. Hata hivyo, mwenyekiti wa kijiji hicho Ibrahim Mapande hakuwepo ofisini, na baada ya kupigiwa simu alikuwa na haya ya kueleza.
Ila nikwambie sasa, hao sio wananchi, wananchi wenyewe ndio wamekubali. Mwananchi gani?
Ni hao wanakijiji wako hapo mtaani hapo ambao
Sio kweli, sio mwanakijiji. Huyu atakuwa sio mwanakijiji.
Lakini nyewe kwa upande wa serikali ya kijiji sasa nyewe mnasemaje? Kwa sababu wananchi ambao wametoa taarifa hizi ndio wamelalamikia vyombo vya habari.
Sio mwanakijiji huyo. Huyo atakuwa sio mwanakijiji. Kuna wana maadui tu hawa kule kiwanda kingine kule. Huyo sio mwananchi.
Sasa kuhusiana na hili swala la
Wananchi kwa pamoja, mkutano mkuu kwa pamoja, na kila siku tunawasiliana na wananchi.
Sasa kuhusiana na hili swala la ajira kukosa, wanakijiji wako kukosa ajira kwenye hicho kiwanda, nao wanasemaje? Kwa sababu hilo wanasema kwamba wanaomba sana ajira kwenye hicho kiwanda wanakosa, wanaajiriwa watu wa nje.
Ajira gani? Wapo wanakijiji 40 hapo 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 wanafanya kazi za vibarua, ajira rasmi ya vijana wapo 40.
Na wengine wanasema wakiwepo wanakaa tu siku mbili wanatolewa, manyanyaso.
Waongo wanafanya matatizo, wanakuwa jeuri, wanasema kijiji wao wenyewe wanakuwa jeuri, Wanakuwa jeuri wao wenyewe, wanafukuzwa.
Sasa na hii swala Na hili swala la magari makubwa kupita ambalo linasababisha hawa watoto kupata, ambayo inasababisha hadi kutaka kuwagonga hawa watoto, inakuwaje?
Lakini sasa magari utazuia kupita kwenye barabara.
Wanasema changamoto ni kwamba hakuna vile vibao vya ishara kuonyesha kwamba hapa simama, tembea taratibu.
Sasa hiyo sasa nenda TANROADS kawaambie.
Sasa wenyewe kwa upande wa serikali ambayo wenyewe ili kuwalinda wanakijiji wenu.
TANROADS barabara za TANROADS hizo.
Ili kupata mzani wa malalamiko hayo, Global TV pia ilifunga safari hadi katika kiwanda hicho cha mwekezaji kinacholalamikiwa, Keda Glass Factory, na kuomba kuzungumza na uongozi wa kiwanda hicho. Hata hivyo, waandishi wetu walizuiwa kuingia na kuonana na uongozi, jambo lililowalazimu kumpigia simu meneja wa kiwanda Steve maarufu kama Mchina, ambaye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Good afternoon.
After all, who's this?
I'm good. You're talking with Mr. Rogers. I'm the journalist. Can I ask you some questions regarding your glass industry at Msufini?
Mm-hmm. You are a journalist.
Yeah, journalist. I want to ask you some questions regarding your glass factory at Msufini, Mkuranga. So can I have your 2 minutes?
No, if you want to ask, you just come to our project to ask.
Oh, no, I'm I cannot be there, but can I have 2 minutes? First of all, I would like to ask you about the complaining about the trucks carrying sand to our place.
Global TV inaendelea kufuatilia sakata hilo kwa karibu.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.